SPORTS CIRCLE, michezo kwa uhakika.
Yes bana, siku nyingine tena tunakutana kupitia Didas TV kukuletea undani kuhusiana na yale matukio ya kimichezo ambayo yamejitokeza, lakini pia ambayo yanaendelea kujitokeza kupitia ligi mbalimbali ama maeneo mbalimbali duniani. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa, na hii hapa inaitwa SPORTS CIRCLE, chimbo moja tu ambalo tunakupa ile michezo kwa uhakika zaidi. E bana, tutakwenda kugusia kuhusiana na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao ulichezwa jana kati ya timu ya soka Young Africans, ambapo walichanga vizuri karata zao mpaka dakika 90 za mchezo. Young Africans wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa kuwafunga idadi ya magoli 5-1 katika dimba la nyumbani, nazungumzia Azam Complex. Sitakuwa peke yangu studio, kama unavyotazama hapa nipo na mchambuzi ambaye tunakwenda kuangalia kwa kina zaidi kuhusiana na mchezo huu hapa. Bana, mambo vipi?
Fresh kabisa kama kawaida.
Safi kabisa. Jana tunafahamu ulikuwa ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Young Africans wakipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Ni kama vile Young Africans wanakwenda kuwafuta machungu ama machozi wa Tanzania baada ya Azam FC kuondoshwa kupitia mashindano ya kimataifa.
Ya, ni kweli kabisa, tumeshuhudia mchezo wa jana ulikuwa ni mzuri kabisa na Young Africans kujipatia ushindi mnono kabisa. Ya.
Ushindi mnono kabisa. Unahisi Young Africans walifaulu upande gani kwa mchezo wa jana?
Kwa upande wa jana Young Africans naweza kusema wamefaulu katika maeneo yote manne: goalkeeping, beki, kiungo pamoja na ushambuliaji pamoja na striker.
Ni mchezo ambao kocha Gamondi amekuja tofauti, yani ni kama vile kipato, matokeo ambayo aliyapata kupitia mchezo wa awali ulimfanya kuja kuingia na plani nyingine tofauti. Tunaona kuna baadhi ya wachezaji ambao ni mihimili kupitia timu jana waliwekwa benchi.
Ya, ni kweli kabisa, na kocha mzuri ni yule ambaye anaweza kuamini kila mchezaji katika klabu yake, na ukiangalia jana ameanza Max Nzengeli ambao katika mchezo uliopita haweza kuweza kuanza. Aliweza kumwanzisha bwana mdogo Hafiz Konkoni ambaye katika mchezo uliopita pia kuanza, akamwanzisha pia Jonas Gerald Mkude ambaye katika mchezo uliopita kuanza, na akamwanzisha pia Sure Boy ambapo pia katika mchezo wa kucheza, pamoja na kumwanzisha goalkeeper ambaye ni Djigui Diarra ambaye mchezo uliopita hakuanza.
Mchezo wa awali Young Africans walishinda 2-0. Jana ilikuwa ni mchezo wa mwisho, yani hesabu zikichangwa vizuri Young Africans anafuzu na hesabu zimeenda vizuri kabisa. Lakini kuna watu ambao wachambuzi wanadai kwamba ni kama vile ni hesabu za kujilipua ambazo Gamondi aliingia nazo, kwa sababu 2-0, 2-1 ni kama vile alikuwa anachezea shilingi chooni.
Hapana, si kuchezea shilingi chooni, na tunafahamu mfumo wa Gamondi ni mpira wa kushambulia zaidi, na hata siku aliyoshinda goli mbili alilaumu sana washambuliaji wake. Yeah.
Okay, sasa kwa jana tunaona asilimia kubwa ni kama vile maingizo mapya kupitia kikosi cha Young Africans walipata nafasi ya kwanza. Imebadilisha kitu gani?
Hicho kibadilisha kitu kikubwa zaidi ni katika umiliki wa mpira, walimiliki vizuri, na katika ushambuliaji pia wakawa wanatumia zile nafasi walizokuwa wanazipata.
Utofauti wa combination ama partition kati ya Jonas Mkude na Sure Boy ambao ni kama vile ni maingizo mapya tunasema hivyo kupitia kikosi cha Young Africans. Utofauti wao na wale ambao wamezoeleka upo wapi?
Utofauti wao, wale mabwana wawili si wapenzi wa kumiliki mpira, yani kudribble. Wale ni watu ambao wakishika mpira wanatoa pasi kwa haraka na pasi zao zinaenda mbali zaidi, lakini hawana uwezo ule wa kutoa pasi za karibu karibu. Yeah.
Mechi ya jana ilikuwa inamhitaji Mudathir.
Mechi ya jana kwa jinsi walivyocheza haikuwa inamhitaji kutokana na wapinzani walivyokuwa. Yeah.
Okay, sawa, lakini mmoja kati ya mchezaji ambaye anazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii ni Maxi. Kila kona Maxi, Maxi, Maxi. Umemtazama jana, unahisi ni kitu gani alikifanya cha tofauti?
Kitu cha tofauti alichokifanya ni kuweza kuzunguka kila eneo la uwanja na kutumia nafasi ambazo walikuwa wanazitengenezewa, na vile vile kuna sehemu alikuwa anatengeneza kwa sababu anapata mpira na kuachia haraka na kisha kukimbilia kwenye space. Ndicho kitu cha tofauti ambacho kitengeneza kutofautisha na mechi iliyopita.
Sasa Young Africans, taa ya kijani imewaka, wanakwenda katika hatua ya pili sasa kombe la klabu bingwa barani Afrika, na tunaona ni hatua ambayo si nyepesi kama alipotoka.
Unaipa nafasi gani Young Africans kuonekana kupitia makundi klabu bingwa barani Afrika? Kwa miaka mingi sana Young Africans walikuwa wakitafuta hii nafasi lakini wanaikosa. Mwisho wa siku wanatupwa kombe la shirikisho. Kwa msimu huu hapa unaiona nafasi ya Young Africans kutua hatua ya makundi?
Nafasi naiona na nafasi kubwa sana, nawapa 82% tukiachana hizo 18, lakini Young Africans wanakutana na El Merreikh. El Merreikh ambao wana ligi yao kidogo imefunguliwa kwa muda huu kutokana na vita ambayo inaendelea. Kwa hiyo Young Africans wana fitness vizuri na wanacheza mechi za nyumbani kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo nawapa uhakika moja kwa moja wa kuweza kufika katika makundi.
Wanaingia kupitia hatua hii wakiwa na kumbukumbu ya kuondoshwa na timu kutoka Sudani. Wamepangwa tena Sudani. Nahisi ni kwa nini anatupwa Sudani? Sudani nini sababu anapelekwa kule?
Naweza nikasema ni hii ni imepangwa, ni draw tu ambayo imepangwa. Kwa hiyo kwenye draw huwezi kuzuia draw hizi dondokea sehemu fulani, draw popote pale inadondokea tu. Kwa hiyo imetokea tu anadondokea Sudani, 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 Sudani kama Simba ilivyokuwa msimu uliopita, wametoka Morocco wameenda Morocco. Yeah.
Okay, sawa. Ubora wa wapinzani wa Young Africans ambao wanatarajiwa kukutana nao upo wapi?
Ubora wa wapinzani wao ulipo kwa kweli sijaona, kwa sababu nikiangalia mechi ya kwanza wametoka 1-1, mechi iliyofuata wametoka sare bila kufungana, kwa hiyo wale wamepata advantage ya kupita kwa goli la ugenini. Yeah.
Advantage kwa goli la ugenini.
Yeah. Kwa hiyo tunaweza kusema safu yao ya ushambuliaji pia ni butu, uzuiaji wao pia siwezi kuzungumzia sana kwa sababu najua walivyoenda nyumbani wanaenda kujilinda zaidi.
Okay, sasa ni hatua ambayo tunakwenda kuitazama pia kikosi cha Simba kikienda kumenyana na Power Dynamo. Tuzungumzie Simba na Power Dynamos. Unaipa nafasi gani Simba? Japokuwa Simba imezoeleka kuingia katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika, imekuwa ni kama kawaida kwa upande wao.
Ya, ni kweli kabisa Simba itaipa pia asilimia kubwa, 58% kutokana na aina ya kikosi chao na jinsi wanavyocheza, lakini wakibadilika zaidi basi nitaweza kuwaongezea pia asilimia. Ya.
Wakibadilika zaidi utaongeza asilimia. Na anakutana na Power Dynamos ambao alishakutana naye kupitia siku ya kilele cha Simba, Simba Day, na waliofunga idadi nono ya magoli. Nahisi kukutana nao ni nafasi pekee ambayo tosha kwa Simba kuwafahamu Power Dynamo.
Hapana, hatuwezi kusema ni nafasi zaidi ya kuwafahamu kwa sababu mechi iliyopita Power Dynamos walicheza chini ya kiwango kwa kujua kwamba hao bwana tukipita tunakutana nao. Kwa hiyo hatujajua huko mbeleni watacheza vipi.
Kwa hiyo niambie kwamba Simba Day jamaa aliamua kucheza chini ya kiwango, yani kumzuga mpinzani.
Naweza nikasema hivyo au niseme hivyo kutokana na mashindano ambayo yako mbele yao. Ya.
Okay, sawa, lakini tunafahamu kwa siku za hivi karibuni Azam FC waliondoshwa kupitia mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Maneno yalizungumzwa sana. Unahisi Azam waga inafeli sehemu gani?
Azam katika mchezo uliopita walisema walipofeli kwanza ni katika safu ya washambuliaji haikuwa makini na mpira walicheza vizuri. Awali nilisema naipa asilimia kubwa ya kupita, lakini kwa mpira niliona kweli kocha alikuwa na advantage kubwa sana ya kupita katika ule mchezo na angeweza kufanikiwa kwenda hatua inayofuata. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba nafasi wanazipata wanabutua. Faisal alipata nafasi akapiga juu, Idinado alipata nafasi ya wazi akapiga pembeni, tukamuona Dube alimnyang'anya golikipa mpira ule pale aliouiba, lakini cha ajabu kuwa na umakini akapiga pia katika kaunga mwamba ikarudishwa, ikarudi uwanjani.
Faisali jinsi ambavyo anacheza, kuna ambao wanasema kwamba amebadilika, kuna ambao wanastiki kiwango kimeshuka, lakini kuna ambao wanasema kwamba bado hajazoeana na Azam, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba physically hayupo fiti baada ya kukaa muda mrefu nje. Umemtazama Faisali, utabaki upande gani? Physically kiwango kimeshuka ama combination ya Azam bado hajaimaster?
Naweza nikasema kiwango kimeshuka kwa sababu ana muda mrefu hajacheza, na ukiangalia ile sakata lake na waajiri wake Young Africans, na tunaweza tukasema Faisal kwa muda huu anacheza kwa kushindana na waajiri wake wa zamani. Ya.
Anacheza kwa kushindana na ajili yake zamani. Bana, niseme asante sana, ilikuwa ni wakati mzuri kabisa kupitia Sports Cycle, michezo kwa uhakika zaidi na Didas TV. Bana, hii hapa inaitwa Sports Cycle. Mimi naitwa Jackson Jambele, Izmani na kuweka safi kabisa. Ili ni chimbo ambalo tunakuletea ile michezo kwa uhakika zaidi uwanjani, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii. Ni kipi ambacho kinajadiliwa kilichokaa katika upande wa kimichezo?
Tutakusogezea kupitia Sports Cycle, michezo kwa uhakika zaidi. Niseme tu mpaka muda mwingine, hatuna la ziada.
Sports Cycle, michezo kwa uhakika.